Karibu ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV. Ni matumaini yangu kuwa ni wazima wa afya tele na mnaendelea na majukumu yenu ya kila siku ya kujenga taifa. Kwa wale wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawapa nafuu na mtapona na mtarudi mtakuwa kama zamani. Karibu katika kipindi chetu cha Visa na Mikasa. Upo nami mtangazaji wako Rose Mabula, na kusihi uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika kipindi hiki tutazungumzia visa na mikasa vinavyotokea kila siku katika jamii yetu. Kuna familia moja ambayo familia ndo napenda kuizungumza kwa leo kwa sababu ni maisha ya kweli na vitu hivyo vimetokea. Hiyo familia walikuwa wana amani, wanapendana. Ikatokea baadaye yule baba alikuwa ana kazi nzuri, maisha yanaenda vizuri, na mwanamke alikuwa ni mjasiriamali wa shughuli ndogo ndogo. Katika maisha yao walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike. Ikaenda yule mwanaume akakaa, akamwambia mke wake, mke wangu, nimewaza tufanye biashara, tusitegemee mshahara. Mke akasema sawa, tunafanyaje? Au ni biashara gani tutafanya? Akamwambia nimewaza kwanza ukope, kutokana mimi kwa sasa hivi siruhusiwi tena kukopa na madeni mengi. Nenda wewe mke wangu kakope, ukikopa mimi nitakusaidia kulipa. Mke akasema sawa. Akaenda akakopa, akafanikiwa. Alipopata zile pesa akamwambia mume wangu, nimepata. Kwa hiyo umewaza tufanye biashara gani? Mume akamwambia nimefikiria tufungue grocery ili tuuze vinywaji mbalimbali. Kutokana hili eneo tulilopo vinywaji watu wanafata, kuna umbali kidogo. Akasema sawa, ni wazo zuri. Kweli wakafungua, wakaanza kufanya biashara. Akamwambia wewe mke wangu utakuwa unaingia mida ya mchana mchana, utakuwa unatoka jioni jioni, mimi nitaingia na kuna msimamizi mwingine atakuwepo. Akasema sawa mume wangu. Mke yule alifanya vile. Alikuwa anampenda sana mume wake, anamsikiliza kila anachosema anafuata. Kweli mke anafanya shughuli zake, anampeleka mtoto wake shule, anajiandaa, anaenda. Anafanya biashara, ikifika jioni mke anaondoka, anamchukua mwanae, anarudi nyumbani kufanya tena shughuli zake nyingine. Mume naye akitoka kazini anapitia pale. Kumbe mume yule mtu aliyemweka pale kaunta alikuwa ni mchepuko wake. Hayo maisha yameenda, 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 mwisho wa siku unajua mtu anakunyima chakula, atakunyima chochote kile utakachomuomba, lakini kuhusu maneno hawezi kukunyima. Ndio ilivyotokea. Kuna mtu akamfuata yule dada akamwambia, bwana, mume wako na yule aliyopo pale kaunta ni mwanamke wake. Kweli kweli, una uhakika gani? Akamwambia, ili wewe upate uhakika ni vyema ufanye uchunguzi, fanya siku, njoo utaona, utajishuhudia mwenyewe. Basi akasema sawa, lakini yule dada maskini aliumia, aliumia sana. Akapanga siku akaenda. Alivyoenda kweli alikuta mapenzi moto moto, mara huyu kamkumbatia, mara hivi, yani ni moto moto. Hakuweza kuvumilia kwa kweli. Alifanya vurugu, alivunja vunja vitu, vunja vunja kila kitu kilichopo pale. Ugomvi, mwanamke yule mchepuko ikabidi yeye akimbie. Kwa hiyo mwanaume badala ya kumtetea mkewe, kumplease kwamba haya mambo yaishe, twende tukazungumze nyumbani, zaidi zaidi alimpiga na kumzalilisha, maana kule ni alimzalilisha. Yaani makosa alifanya mume, lakini mke pia alimhukumu. Mwanamke alirudi nyumbani, mwanaume hakurudi kabisa nyumbani. Alipoenda anapajua yeye. Akawa sasa anaenda kazini, anarudi nyumbani alfajiri. Akirudi hiyo alfajiri ni kubadilisha nguo na kurudi tena kazini. Amwachi mke wake pesa, ampi siku za marejesho zikifika. Mke maisha yake yakaanza kuwa magumu. Alikuwa anafanya msingi mdogo mdogo wa kuuza kuku wa mayai na mayai.
Ikafika stage sasa kuku anaisha, hakuna tena pesa, mikopo kule marejesho apeleki. Cha kufanya mwanamke ikabidi awe anajifungia ndani. Akaona haya maisha hapana, ngoja nikawaambie wazazi wake na wazazi wangu ili watuite tusuluhishe maisha mengine yaendelee. Mwanaume kila akiambiwa haji, akitafutwa haji, yani haonekani. Akionekana nyumbani ni kubadilisha nguo na kuenda kazini. Anaweza akapita hata wiki asirudi nyumbani kwake. Mwanamke akaona hapana, haya maisha mpaka lini? Nitajifungia ndani mpaka lini? Akavumilia, akaona hapana, ngoja nirudi nyumbani, labda mume wangu atanifuata. Mwanamke akabeba nguo zake akaenda nyumbani kwao. Alivyoenda nyumbani kwao, yule mwanaume hakupiga simu, hakuuliza mke wangu uko wapi, wala hakutaka kujua chochote. Mke kavumilia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, bado tu mwanaume akimpigia simu anamjibu anavyojua yeye. Mume wangu mbona hivyo? Ana bwana wewe umeamua kurudi kwenu, endelea kukaa kwenu. Basi dada watu kavumilia. Bahati nzuri na yeye ana kipaji chake cha kupika keki, akawa anapika zake keki. Mungu akamsaidia akawa anapata oda. Mwisho wa siku akaamua ajitegemee mwenyewe, asimfikirie tena yule mwanaume. Kuanzia mtoto akiwa chekechea mpaka saizi mtoto yuko darasa la 6. Yule baba hakuwahi kutoa pesa yake yoyote. Imeenda yule baba na yule mwanamke akasikia kwamba wameshindwana, akaja akapata pesa zake alizokuwa anafuatilia huko kazini, akalipwa milioni kadhaa, akatangaza anaoa mwanamke mwingine. Akasikia tena na huyo mwanamke mwingine wameshindwana, ndoa imeahirishwa, akawa mlevi, atamaniki, yani maisha yake akawa yamevurugika vurugika. Haya, akaona hapa cha kufanya ni nini? Bora niwe bodaboda. Akawa anaendesha bodaboda, endesha bodaboda, akaona hapana, bado maisha ni magumu. Akaanza kumtafuta mwanamke wake ili amuombe samani. Mwanaume kashachelewa, siku zote alikuwa wapi? Mwanamke akamwambia hapana, umenitesa sana, nimekuvumilia sana, pale nilipotaka tujenge wewe hukutaka, ukaendelea na maisha yako, haukumjali hata mtoto wako anakula nini, shule anaenda vipi, yote hayo uliyasahau. Leo hii kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa hiyo mwanaume yule alibomoa familia yake. Iliyobaki sasa hivi ni anajuta, ni kumwambia tu mke wangu nisamee, mke wangu nisamee. Kashachelewa mwanamke sasa hivi ana maisha yake. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu jamani, tupendane, tuvumiliane, tusikilizane. Unapomkosea mwenzio muombe samahani ili mjenge na sio kubomoa. Mlee watoto wenu au tulee watoto wetu kama sisi wazazi wetu walivyotulea mpaka sasa hivi tumekuwa hivi wakubwa, tunajitambua, tuna familia zetu. Basi na sisi ni vyema tukawalea watoto wetu ili na wao waje kutulea baadaye. Kwa hiyo ndugu zanguni, aliyofanya yule ndugu yetu sio mazuri. Na waomba kama kuna watu wana tabia kama hizo, ujaribu kujitathmini, hivi hivi kweli ninavyofanya ni sawa? Ninavyomfanyia mwenzangu hivi ni sawa? Unapomkosea mwenzio ni vyema ukamwomba samani. Laiti kama yule mwanaume angekuwa mwepesi wa kuomba samani, wasingefikia sasa hivi. Angekuwa hata kama anafanya mambo yake, basi mke wake anamheshimu, na akijua mke wake anamuombe samani. Sisi wanawake ni wepesi wa kusamehe, tunasamehe, maisha mengine yanaendelea. Yaani kitu samani ni kitu kidogo, lakini kina thamani. Ni vyema mtu tukaombana samani, maisha mengine yakaendelea. Tusiwe kama ndugu yetu jinsi alivyofanya. Maana sasa hivi anatangatanga, yupo huku yupo huku, Anamwambia yule mwanamke, naomba nije kuwaona familia. Hana hata makazi maalum ya kukaa, na alikuwa mtu na maisha yake. Ina maana maisha yake karudisha nyuma. Ina maana hata yeye mwenyewe anavyokaa sasa hivi anafikiria alipotoka. Na mke wangu huwezi jua ameporomoka hivyo kwa sababu gani? Labda manunguniko ya mama, manunguniko ya mtoto. Kwa sababu Mungu yupo, japo hatumuoni. Unapomtendea mwenzio ubaya, ujue malipo ni hapa hapa duniani, wala sio sehemu nyingine yoyote. Kwa jamani, tupendane, Tuheshimiane. Tunapokoseana ni vyema tuombane samahani ili maisha mengine yaendelee. Haya hapa duniani tunapita, ni vyema tukatendeana mema, sio kufanyiana ubaya. Unakuwa na chuki na huyu na chuki na huyu, Mara huyu hakupendi, huyu kakufanyia visa hivi kutokana na wewe tabia zako. Unasema mimi hapa duniani sipendwi, kumbe mwenyewe una tabia mbaya, unawakosea watu kila siku. Wewe mtu ukiwa hapa duniani una tabia mbaya mbaya, kila mtu anakuwa hakupendi. Unaanza kusema oh, umeniloga. Kumbe hujalogwa wewe mwenyewe, matendo yako unajiloga wewe mwenyewe. Yaani unajiloga mwenyewe pasipo kuloga, au Mungu anakuhukumu. Unajua kwamba nilimfanyia huu ubaya na Mungu akuhukumu siku hiyo hiyo. Anakuja kukuhukumu siku nyingine, wewe ushasahau kabisa kwamba ulimfanyia mtu ubaya. Kwa hiyo jamani, ndugu zangu, nawaomba tupendane. Kwa leo naomba tuishie hapo. Tutaonana tena kipindi kingine. Ni mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Asanteni kwa kunisikiliza, asanteni kwa kutufuatilia. Sheikh Katoto TV tunawapenda.